Aje chokola, labda utasikia tu amepigwa, ameuliwa, amefanyaje, amefanya hivi, atakula majalani, atakula makoko, atakula matapishi ya hivi, atakula, lakini ni Mungu anakuwa ametengeneza kitu gani katika hiki kitu mpaka wewe sasa leo unatuambia kwamba ilikuchukua muda kuanza kuugua hivyo, na kitu gani kilitokea na msaada ulitoka wapi?
Okay. Nataka niseme kwamba kuna shida katika kujua. Ukijua ni tatizo, lakini ukijua pia ni ufahamu. Kwa hiyo inaweza kukuletea shida kujua, inaweza kukuletea neema kujua. Kwa hiyo ninapozungumza hivyo ni kwamba leo hii mtu anaweza kuwa kijijini akanywa maji ambayo ng'ombe anakojoa anakunya na asiugue. Sasa sielewi kuna kitu gani hapo, ila tunachojua kwamba kuna nguvu ya kujua. Naomba nielewe nini kilichonifanya kuhusu Ingeo. Mnakumbuka MV Bukoba inazama. Kipindi hicho mimi nilikuwa katika habari ya uchokola, nikiwa nimelala siku hiyo. MV Bukoba inaondoka saa 4 kamili. Siku hiyo mwenzangu akaniambia, alikuwa anaitwa Marwa, twende Gola. Gola ni Bugarika juu mtaa mmoja wa mlimani, tukanunue ganja, manake bangi ina majina mengi, marijuana na kadhalika. Mimi nikakataa kwa sababu sikuwa muumini sana wa kitu bangi, sikuwahi kuvuta pamoja na maisha yote haya. Sasa alipoondoka nilisikia honi kwa mara ya mwisho ya MV Bukoba. Ilipopiga nilipigwa na kitu kizito kichwani na nilizimia. Mimi niseme tu nishawahi kufa, si mara moja, nishawahi kufa. Kwa hiyo mimi wanasema habari ya kufa ni siri ya Mungu, na nilirudi. Kwa hiyo nilipozimia, just imagine, kuanzia saa 4 honi ya MV Bukoba inapigwa kwamba inang'oa nanga kwenda Bukoba kutoka Custom Mwanza. Nilipoteza fahamu mpaka kesho yake saa 7 mchana. Kwa unaweza kuona ni zaidi ya masaa 10 na sehemu, ndipo nilipozinduka baada ya mvua kunyesha. Nikajaribu kuinuka, nilishindwa, na nikajaribu kupiga kelele, nilishindwa. Ndugu zangu, kufa ni rahisi sana, rahisi mno. Baadaye kidogo kidogo nikapata nguvu, nikakaa. Uso wote umevimba, hakuna jicho hata moja linaloona. Labda kidogo ukifanya hivi, hili ndio linaona kwa mbali. Nikaondoka najivuta. Nakumbuka kutoka pale makaburi ya wale wa Beniana, nilienda mpaka pale barabarani. Sasa kuna sheli mkabala na sheli. Nilidondoka zaidi ya mara 5.
Sawa. Hebu turudi nyuma kidogo. Nimeona katika mlolongo wa matukio haya yote umekuwa ukipambana peke yako, aidha na kundi ambalo unakuwa sasa umeamua kujiunga nalo. Wakati huo mama akiwa wapi? Kwa sababu tumeona msaada pekee ambao ulikuwa umeegemea kidogo ilikuwa ni kwa mama. Turudi kwa mama kidogo tuone kwamba yeye hatua zake za kuhakikisha mtoto wake basi, licha kwamba umetoka nyumbani na baba ndo hivyo, kipindi hicho kwake ilikuwaje?
Kipindi hicho wazazi wangu wote walikuwa pamoja kijijini na hawakujua. Lakini si kweli kwamba hawakujua niko wapi, walijua niko wapi, lakini hawakujua nini ninachoendelea nacho. Japo kuna kipindi ilizuka kwamba mimi nimeuawa, nimekufa. Kwa walikuwa vijijini kabisa wakiendelea na shughuli za kawaida, na bado tuko watoto 9. Sasa kuondoka kwa mtoto mmoja haikuwaletea wao shida, lakini najua japo mama hakumwambia baba, ilikuwa inamuumiza, niko sawa. Kwa hiyo niendelee pale kwamba niliondoka nikajaribu sasa kutafuta msaada. Huwezi amini, kipindi hicho mimi nilikuwa nimeharibika sana.
Hata aliyeona siku hiyo kwamba nimeumizwa hivyo, hakuna aliyenionea huruma hata mmoja, kwani wanajua ni vibaka, wezi. Kwa nimepigwa katika shughuli ya wizi, alijua hivyo. Lakini aliyenifanyia hivi ni chokola mwenzangu, na ilinisikitisha 2015 nimemwona Mwanza, wamemkata miguu, ni mlemavu kabisa, tutafika huko. Anaitwa Nyamhanga na wamemtoboa jicho moja. Sasa huyu baba alikuwa ni mkorofi katika kundi letu, alikuwa ni mkubwa. Kumbuka wengi majina makubwa, kama mnavyojua wachezaji wakubwa na kule kuna majina makubwa. Peter Roboti, tulikuwa na Shehe Juma, tulikuwa na Tingo. Hawa ni watu wakubwa, walikuwa wakikuagiza niletee shilingi 5,000. Kipindi hicho 5,000 unazungumza 50,000 leo. Wewe hujawahi kuimiliki, nenda kakabe, kaibe, vamia, fanya nini? Tulikuwa tunatembea na nyembe. Yaani ni kitumwa lazima nitekeleze, ni wakubwa hawa. Na sasa nikaendelea kutafuta msaada. Nimepanda kwenye lami, kila unayemfuata anakukimbia. Nikatembea, wengi wanajua mpaka Sahara. Sahara nikapandisha kwenda Bugando. Sikumbuki nilianguka mara ngapi, lakini ni zaidi ya mara 20. Fikiria kuanzia saa 7 nafika hospitali Bugando, si mbali sana, unaweza ukachukua kama nusu saa hivi, lakini nilifika saa 11 jioni kulingana nilivyokuwa nimeumia. Damu imetoka, nina njaa, lakini nani akusaidie? Kwa hiyo hali hiyo ilinipelekea kuchoka. Nimshukuru Mungu kwamba nilipofika mapokezi nikapokelewa na nikapewa kitanda hapo nikapumzika. Si kwa habari ya kutibiwa, upumzike tu. Na kwa sababu ilikuwa ni saa 12, kuna mabadilishano sasa ya madaktari kuingia usiku na kwenda kupumzika wengine, manesi vile vile. Niliangaliwa tu. Nililala pale mpaka saa 3 usiku. Hakuna aliyeniuliza swali, hakuna aliyenijali, hakuna aliyenisaidia. Kichwa kinazidi kuvimba. Sasa sio damu tena, ni maji yanatoka.
Sawa. Pole sana. Basi kabla tujaendelea mbele, ukielezea namna gani ulikuwa unapambania maisha yako pale Bugando, ni hebu turudi nyuma tena kidogo, utuambie katika heka heka hizo za maisha yako ya changamoto ukiwa katika kundi hatari tena hatari sana, ni tukio gani kubwa huku nyuma ambalo eza haujaliongelea ambao uliliwahi kulifanya? Ilikuwa ni tukio la aina gani na ulinusurikaje kwa wakati huo?
Ujue nimetoka vijijini, sina ufahamu mkubwa sana. Mimi katika hospitali ya Bugando kuna matukio nimeyafanya, kwani nilikuwa na shughuli kubwa ya kufanya uharibifu wa miundombinu Bugando. Hapo tulikuwa na kitu kinaitwa blaso, siso, kasti, aluminium, kopa, vitu kama hivyo. Unapoenda kwa wauzaji, no, wanunuzi wa vyuma chakavu, utakuta kuna makundi ya vyuma chakavu.
Sawa. Sawa sawa.
Sasa kuna kitu blaso.
Sawa.
Blaso ni jamii fulani ya mabomba.
Sawa.
Mabomba ya meupe.
Sawa.
Haya mabomba tu ya maji haya unafungua. Lakini pia soft ni yale mabomba kama vile rangi ya dhahabu. Lakini pia tuna casting, ni vitu vigumu kama vile vya kwenye kama aluminium hivi. Sasa ninachozungumza ni nini? Ndani ya hospitali ya Bugando, kumbuka nimekaa miezi 3. Sasa nikagundua kuna soko kule. Kwa hiyo kuna yale ya kuchujia maji yasiingie na taka kwenye mfumo wa maji taka. Nikawa nabeba bila kujua unafanya uharibifu gani. Nenda nauza, na moja ilikuwa na zaidi ya nusu kilo, mengine mpaka kilo 1. Nimeyauza sana kabla ya mimi sijaondoka pale. Kwa ni uharibifu mkubwa sana nilifanya. Mabomba na ngoa, lakini ni thermos, wagonjwa wanantuma niletee chai, naondoka nayo.
Basi kabla tujaendelea mbele na sawa.
Lakini nimalize moja. Nikiwa kabla sijatoka Mwanza au Kipindi na kabla ya kupigwa hii ngeo, tulikuwa tunaishi, tulihamisha makazi kidogo, tukaelekea mlima wa mkuu wa mkoa. Nyuma yake kuna Sekotule Hospital, chini yake kuna wanaita Sweet Corner Hotel. Sasa pale ndio tukawa tunapikia kule, mnaokota jalalani mavyakula mnachemsha. Na tumefanya hivyo kwa muda mrefu. Siku moja nakumbuka, siwezi sahau.
Kabla haujatuambia hapo, basi utamalizia kwa sababu muda wetu pia unakuwa mdogo. Nikumbushe tu mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu ya Gospel Healing Revival, hii ni shuhuda ya kweli ambayo inasimuliwa na Askofu David Samson Ndaki. Na katika hayo yote ambayo unasikia ni historia ya maisha yake mpaka sasa, namna gani unaweza kuona Mungu anawainua watu anaowataka kutoka huko ambako yeye haujafikiria, lakini Mungu anamweka katika kiti cha enzi na anamfanya kuwa mtoto wake. Endelea kutufuatilia katika YouTube account yetu, kulike na kucomment, hasa kusubscribe ili kuweza kupata taarifa nyingi na mwendelezo yote ya simulizi hii ya leo. Nikumbushe pia kwa mahitaji ya maombezi, huduma za kikanisa, miujiza inafanyika hapa. Karibu uweze kupata maombezi. Tuna labda tusaidie wakati tunaenda kumalizia kwa hilo tukio kubwa, utaje namba yako ya simu, ambapo mpenzi mtazamaji au msikilizaji wa simulizi hii nzuri ya maisha ya ukuu kutoka uchokola mpaka kuwa askofu. Kwa hiyo wanao namna ambavyo watazamaji wetu pia wataweza kuwasiliana na wewe, aidha wakihitaji maombi, wakihitaji kujua mengi zaidi, na wale pia ambao hawatapata nafasi ya kuangalia kipindi hiki kwa namna nyingine. Tusaidie tu utajie namba yako ya simu.
Okay. Namba yangu ya simu ni 0655 999 441 au 0743 143 211.
Hayo ndo mawasiliano ya mtumishi wa Mungu Mchungaji Askofu David Samson Ndaki, na anapatikana Segese mkabala kabisa ukiwa soko la dhahabu pale kuna njia inaenda Mega. Basi mkono wako wa kushoto utaona kanisa kubwa limeandikwa Maranatha Assemblies of God. Hapo ndipo mtumishi wa Mungu askofu anapatikana. Hii ni mara chache kama nilivyokuambia kwamba hii ni simulizi kubwa na ni shuhuda ya kweli. Kwa hiyo na imani pia utakuwa umebarikiwa. Wakati tunamalizia, basi tunaomba tumsikilize mtumishi wa Mungu. Alikuwa ameshafikia kutuambia kuna tukio kubwa ambalo alikuwa anaifanya tofauti na kuwa anaagizwa vitu. Alifikia hatua ambayo akiagizwa niletee chupa ya chai, yeye anajua namna gani anaenda kuipata, hata kama akikuta iko jikoni anachukua, anaibeba, anakuletea, alifikia. Kwa hiyo hakufikiria kifo tena katika maisha yake. Pia tumesikia ameshawahi kufa zaidi ya mara tatu. Atakuja atatuambia huko mbele na tutapata shuhuda nyingi zaidi, na atatuambia kilichokuwa kinampa ujasiri huo na kuna tofauti gani kati ya kufa na akirudi, kwamba akiwa katika hiyo hali alikuwa ni mtu wa aina gani na akija kujitambua pia anakuwa ni mtu wa aina gani. Kwa sasa tumalizie hili tukio kubwa, tutaendelea kukuletea simulizi hii nzuri kila siku katika YouTube account yetu. Karibu.
Okay, asante. Nizungumze kwa kumalizia kwa leo, na tutaendelea. Siku moja tukiwa pale mlima wa mkuu wa mkoa, tulikuwa tumeshakata senyenge na tunaingia mle ndani bila kujali uharibifu wote, nani atatuona na hata tukiona nini kitafanyika, hatukujua. Kwa tukawemo mle, tukiwa mle sasa tukawa tunapika, tunalala wakati mwingine. Sasa kuna tukio